Mshtakiwa anahukumiwa kwa kesi ya kupika chapati ngumu kama kesi ya uhujumu uchumi, haina dhamana wala huruma. Kosa la pili la mshtakiwa ni kutupikia chapati zilizopata ukilema na mwendo zikaukosa. Chapati hazina shepu, sura wala rangi. Sasa kabla hakimu hajafanya maamuzi na mshtakiwa hujaanza kujitetea, kwanza tumsikilize wakili msomi.
Chipupute.
Na nimejitolea kutetea washtakiwa wote wasiojua kupika chapati. Mshtakiwa wangu, anza na unga kilo 1, ongeza sukari vijiko 3, ila hatua hii siyo ya lazima. Kisha ongeza chumvi kiasi, alafu utaongeza samli vijiko 2 na utachanganya vyote kwa pamoja. Kisha utaanza kukanda kwa kutumia maziwa ya vuguvugu. Ukikosa maziwa usilale njaa, mshtakiwa wangu, tumia maji ya uvuguvugu pia yanafaa sana. Alafu utakanda mpaka unga wako uwe mlaini kama miguu ya mlevi, na utatumia mafuta kidogo tu kupaka kwa juu ili unga usikunate mikononi ukakung'ang'ania kama madeni yanavyokung'ang'ania, mshtakiwa wangu. Alafu utazungusha hilo donge lako kubwa kabisa na utaliweka kwenye mfuko wa plastiki, utalifunga vizuri lisiingize hewa na utauacha upumzike kwa angalau nusu saa au zaidi. Hapo wakili msomi niliacha lipumzike lisaa lizima. Baada ya kupumzika utautoa kwenye mfuko, alafu utaukanda tena kama dakika 1 tu. Baada ya hapo utagawa madonge yako kati ya madonge 12 mpaka 16 kwa kilo 1. Hii italingana na ukubwa wa chapati ambao wewe unauhitaji. Maana yake wewe mshtakiwa wangu ndo unaijua njaa yako, usikubali kupangiwa. Alafu utachukua donge moja moja na utalisukuma hadi liwe jembamba kama tumbo la yami, kisha utapaka samli yako uliyoyeyusha, na ili isikutie hasara mshtakiwa wangu, baada ya kuyeyusha samli changanya na mafuta ya kula kidogo, samli bei. Baada ya kupaka hapo kwenye tumbo la yami utanyunyiza unga kidogo, alafu utaanza kukunja sasa hizo zigizaga. Hiyo inaitwa iende irudi, tushikane tukachambukie mbele. Alafu utazungusha kama unavyozungusha mkanda, na mikunjo yako yote utaifunika tena na mfuko wa plastiki angalau dakika 5 au 10. Na pia usisahau kutupigia kura kwa kuingia kwenye peji ya Dina Marious, kipengele cha biashara ya vipodozi. Ukifika tu hapo utaona picha ya rais wa ngozi viswaswadu Afrika Mashariki na Kati, Brembo. Na jinsi ya kutupigia kura, unataka tu akaunti yetu kwenye comments kwa kuandika @NaswiyatNaturalBrembo. Komenti yako ndo kura yako. Shukran kwa wote ambao wametupigia kura hadi hivi sasa na kwa wote ambao watatupigia baada ya kuiona video hii. Kiukweli hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaahidi kazi nzuri na utu kama kawaida yetu. Haya, sasa chukua mikunjo yako, anza kuisukuma kama chapati bila kugeuza. Upande wako ambao ulikuwa chini wakati unasukuma, basi uweke upande huo huo kwenye pan, nao utakuwa chini kwa moto wako wa kati. Utachoma hadi uanze kupata rangi, afu utageuza na upande wa pili nao upate kirangi kidogo. Ukiona upande wa pili nao umepata karangi kidogo, utaongeza mafuta kijiko 1 au kijiko 1.5, alafu utageuza na kijiko, kisha utatumia kitambaa kukandamiza huku ukizungusha, alafu utageuza upande wa pili na bila kuongeza mafuta, upande wa pili nao utaugeuza hadi upate rangi nzuri katikati hadi pembeni. Na mshtaki wangu, ukinisikiliza vizuri, wakili msomi, utapata matokeo kama haya. Chapati ina kurasa kama kitabu. Ukisikia Yeremia mstari kwenye nyimbo ya Mbosso, sasa hiyo mistari ndo hii. Na bado ukiulizwa mshtakiwa akafanya kosa gani, unajibu.